Yes, mwanamichezo unayemuona mbele ni mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto, tayari ameshawasili katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa kandanda hapa nchini TFF, akija kusikiliza shauri lake ambalo liliahirishwa na hivi sasa shauri lake linakwenda kusikilizwa hapa katika makao makuu ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Tayari huyu ni Fatuma Karume ambaye ni moja wa mawakili wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Ni kwa mara nyingine tena shauri lake linakuja kusikilizwa hapa katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na hivi sasa ni majira kama ya saa 10 hivi na dakika zake, ikiwa hii leo ni tarehe 4 Mei 2023, wanakuja tena kulisikiza shauri hili. Huyu ni CEO wa timu ya Young Africans, naye tayari yupo hapa katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa kandanda Tanzania TFF, tayari kabisa kwenda kusikiliza shauri hilo ambalo lilipewa ama liliahirishwa na kupewa muda mwingine, na hilo linakuja kusikilizwa hapa. Tujue hii leo nini kitakwenda kuamuliwa na viongozi katika hii kamati ya hadhi za wachezaji, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF. Vimba Media tupo hapa, kazi yetu ni kuhakikisha unapata kile ambacho kinajiri hapa ama kinaendelea. Nikukumbushe tu kwamba shauri hili la mchezaji Feisal Salum Abdallah linasikilizwa hii leo tarehe 4 kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, na linasikilizwa hapa makao makuu ya shirikisho la mpira wa kandanda Tanzania TFF. Na hivi sasa ni majira ya jioni saa 10. Inaaminika kwamba katika upande wa mawakili wa Young Africans walichelewa kwa sababu walikuwa wanasikiliza kesi ama wanasikiliza shauri lingine ambalo ilikuwa ni malalamiko dhidi ya timu ya Rivers United katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, robo finali ya klabu kombe la shirikisho barani Afrika. Kulikuwa na baadhi ya malalamiko kutoka kwa timu ya Rivers United hivi sasa. Kwa hiyo mawakili wa timu ya Young Africans walikuwa wakisikiliza shauri hilo, na ndio maana wamechelewa kidogo kuja kuisikiliza ama kuja kukaa pande zote mbili kusikiliza shauri hilo ambalo linamhusu mchezaji wao wa zamani Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Lakini yote kwa yote, Feisal yupo hapa na amekwisha ingia katika makao makuu haya kwenda kusikia. Tutajua hapo baadaye nini ambacho kimeamuliwa huko ndani ya shirikisho hili la mpira wa miguu Tanzania TFF. Salia nasi Vimba Media tuweze kuhabarisha chochote ambacho kitaendelea hapa katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mimi naitwa mtaalamu Jada Ziza Ali Tembo, hii ni Vimba Media.